Bana, tuna shukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka 2024. Tunamuomba tujalie afya njema na uhai tuweze kumaliza mwaka salama, alafu ndio twende sasa 2025 ambako kuna majibu ya maswali yako. Mwenyezi Mungu ametugea, naweza kusema baraka na neema kubwa kufungua mwaka 2025 na mchezo mkubwa mbele ya mboni zetu. Hiyo ni baraka. Ndio maana Mungu atujalie uhai na afya njema. Wanayanga tutakuwa tumepata baraka ya kufungua mwaka 2025, alafu mbele ya mboni zetu tunakwenda kushuhudia timu yetu ikicheza mchezo mkubwa wa CAF Champions League. Kuna wengine timu yao wataiona kwa mbali, lakini sisi tutaiona kwa karibu Yanga yetu, kwa mboni zetu tukiishuhudia. Ni mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo wa makundi wa CAF Champions League. Kwa macho ya kawaida huu ni mchezo wa makundi, ni mchezo wa dakika 90, lakini kwa jicho la mwanachama kweli, jicho la shabiki kweli wa Young Africans, huu sio mchezo wa kawaida. Hii ni vita kubwa Alwatan. Hii ni do or die ya klabu ya Young Africans kwenye Champions League msimu huu. Ni mechi ambayo maandalizi yake yanaanzia kwa mwanayanga mmoja mmoja, yanakwenda kwa wanayanga wawili, yanakwenda mpaka kwa wanayanga duniani kote. Kwa sababu mechi hiyo ndiyo imeshikilia hatima ya klabu yetu kwenye Champions League. Tusidanganyane. Kama tutashindwa kumfunga TP Englebert Mazembe nyumbani, maana yake tutakuwa tumejiweka kwenye wakati mgumu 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 mno wa kufuzu robo finali ya Champions League. Kwa hiyo sura yangu inawakilisha vile ambavyo wanayanga wanajiandaa na mechi hiyo. Na nitumie wito huu kuwaambia mashabiki wa Young Africans, unachoweza kufanya na una uhakika hilo jambo ukilifanya huwa Yanga inakupa raha, fanya mwananchi mwenzangu. Unaamka usiku kuswali, amka isalie timu yako. Huwa unaomba mchana, mchana omba kwa ajili ya timu yako. Unafunga, unatoa swada, unafanya chochote kile ambacho una uhakika kwa imani yako kinakupaga furaha kwa Yanga yako, kifanye mwananchi mwenzangu. Hii ni vita ambayo tuliyoyapitia kwenye Champions League mwanzoni. Wallahi hakuna mwana Yanga anapenda ajirudie. Tumesemwa sana, tumedhalilishwa sana, tumetukanwa, tumebezwa sana kwenye mechi tatu za kwanza za Champions League, zikiwemo mechi ya nyumbani ya Al Hilal ambayo tulifungwa Benjamin. Ni aibu kubwa tulipata. Tumefika leo hapa na German Machine Said Ramovic, tumepitia nyakati ngumu. Kwa hiyo niwaambie wanayanga, hizi mechi nne za ligi tulizoshinda zisituaminishe kwamba tumeshamaliza kazi. Bado kazi ndo inaanza. Yale matusi ambayo tulitukanwa, ile fedhea tuliyoipata, watu wametusubiri hapa na Mazembe. Kwa wanayanga wenzangu, twendeni tukajiandae sasa. Tujiandae kwenye vita kubwa. Uongozi kwa upande wake, zungumza na rais wa club Engineer Hersi Said, zungumza na makamu wa rais na baadhi ya wajumbe ambao nimekutana nao. Kiukweli kabisa, na wao akili yao yote wameiweka Benjamin Mkapa. Tumeshinda mechi nne hapa za ligi, lakini focus ya viongozi wetu since tumepata sare pale Lubumbashi ilikuwa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 4. Benchi la ufundi jana baada ya mechi ya ligi dhidi ya Fountain Gate, Said Ramovic nilikuwa naongea naye pale chini, nilikuwa naongea naye baada ya mechi, tulikuwa niko mimi na president, akatuambia sasa naona wachezaji wangu wako tayari dhidi ya TP Mazembe. Kazungumza na wachezaji, Dickson Job alikuwa pale, kina Baka, wakaniambia sasa mwenyekiti, hii gusa achia twende kwao, hii gusa achia twende kwao, hii tarehe 4 ndio nataka tukaionyeshe kwa Afrika sasa. Tushai test kwenye michezo minne ya ligi. Tunataka tarehe 4 inshallah pale Benjamin Mkapa saa 10 jua kali moto kawake pale, gusa achia sasa ionekane tunavyoenda kwao. Kwa hiyo viongozi, technical bench na wachezaji wako tayari 100%.
Hivi palikuwa pana discussion ya watu kupewa mapumziko, lakini wachezaji wakamwambia kocha, sisi tunaomba mapumziko ya siku hii, yani leo peke yake baada ya mechi ya jana. Kesho watu wanaanza mazoezi. Sio, unanielewa? Kesho watu wanaanza mazoezi. Mazoezi ya kupambania Young Africans kae sawa. Naamini mwana Yanga ambaye unanisikiliza na kokote pale ambako huko ndani ya Tanzania, Dar es Salaam sio mbali ukiwa unaifuata Yanga yako. Yaani hii kauli mbiu wana Yanga wote mikoani wanatakiwa waichukue.
Da sio
Da sio mbali tukiifuata Yanga. Da sio mbali tukiifuata Yanga yetu. Dodoma, Mbeya, Mwanza, Kigoma, sijui Bukoba, hakuna mbali ukiwa unaifuata Yanga yako. Tumetoka hapa Tanzania tukaenda Rwanda. Tumetoka hapa Tanzania tukaifuata Yanga Kongo, tukaifuata Yanga South Africa kwa mabasi siku 4 siku 5 njiani. Kuna kuwaje mbali Dar es Salaam kuifuata Yanga kwenye mechi muhimu kweli kweli. Mechi ya machozi, jasho na damu, do or die. Hakuna mbali. Na da sio mbali. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga wote, waratibu wa mikoa, matawi, kila mmoja ahamasike na afanye hamasa. Tupate magari mengi zaidi katika historia ya klabu yetu yatakayokuja Dar es Salaam kwenye mechi ya TP Mazembe. Nimeshaanza kufanya vikao na baadhi ya viongozi wa haya magrupu ya WhatsApp, na nizungumze pia hapa na maadmin wote wa Young Africans ambao mnamiliki magrupu ya Yanga. Yaani as long as hilo group lina nembo ya Yanga pale juu au lina jina la Yanga, tafadhali sana, tafadhali sana, kusiwepo mjadala mwingine wowote ndugu zanguni, kusiwepo story nyingine yoyote zaidi ya kuhamasishana na kujiandaa na mechi ya TP Englebert Mazembe. Tayari tiketi zimeshatangazwa. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 10,000, 5,000 ni mzunguko. Kwa hiyo niwaombe sana maadmin wa magrupu ya WhatsApp, hamasishaneni kwa mmoja baada ya mwingine. Kata tiketi yako. Mechi kama hizi ya Alwatan kaskazini mwa Afrika, hata hapa kusini hapa, tiketi huwa zinamalizikaga saa 48 baada ya kuzinduliwa.
mbili.
Siku mbili tiketi inakuwa zimekwisha. Basi niwaombe wana Yanga kwenye mechi hii ya TP Mazembe, angalau tunapoielekea siku mbili kabla ya mchezo, nusu ya tiketi ziwe zimeshakata, tubakishe nusu tu ya mwisho. Yaani waombe sana sasa hivi kwenye grupu la WhatsApp kila muda. Maana kwenye grupu la WhatsApp kuna admin, alafu kuna mjumbe mmoja ambaye yeye ni mtaalamu wa kuanzisha mijadala. Basi wewe tunayekuomba bingwa kuanzisha mijadala, tafadhali anzisha mijadala ya watu kata tiketi. Tafadhali sana tuhamasishane. Yaani vitu vyote hivyo vije baada ya club kupost full house. Kwa umuhimu wa hii mechi, full house haikwepeki. Full house haikwepeki wananchi, kwa umuhimu wa hii mechi. Kwa hiyo niwaombe sana tuhamasishane. Mtu akituma message mwambie kata tiketi yako. Au kila mtu aanze kukata tiketi zake azitume kwenye magrupu. Kata tiketi yako, tuma, wahamasishe wenzako, mimi nishakata. Njia za simu tiketi unakata hapo hapo na simu yako. Yaani huna excuse. Kadi yako ya N-card, kadi yako ile ya wanachama ya Kilinet ya Yanga, kwa simu yako hiyo hiyo unakata tiketi yako hapo hapo. Una screenshot unatumia wenzako, nimeshakata tiketi. Nimeshakata tiketi. Nimeshakata tiketi. Tufanyeni hivyo wananchi. Full house haikwepeki. Tulitukana wote hapa. Fungwa na Hilal tumetukana wote. Kila mtu alikuwa anataka kupita mtaani unajificha ficha.
Inaonekana hatuna maana.
Yaani unaonekana hatuna maana wote. Mtaani ukipita unajificha ficha. Kazini ukienda huna raha. Yaani ukifanya jambo unaona kama Mungu ametupa second chance. Second chance alwa ni baraka kwenye maisha. Yaani unavokosea alafu Mungu anakupa nafasi ya pili. Mungu anakupenda mno. Sisi Mungu anatupenda sana, ndio maana ametupa second chance. Tushinde mechi zetu twende robo finali. Kwa hiyo vile tulivyoumia, tulivyokerwa, tuhamishe zile hasira, tuje Benjamin Mkapa. Tuje tushangilie kweli kweli. Nafikiri umeona matunda ya gusa achia twende kwao. Tukishangilia maana yake mechi inaisha kipindi cha kwanza.
Yaani tukishangilia vizuri, gusa achia twende kwao. Kipindi cha kwanza shughuli imeisha, tunasubiri kipindi cha pili kusherehekea. Gusa achia haina excuse. Hapo hapo na nguvu zako unapokuja dakika 20 10 na ngapi hapo hujatepeta, moto unakuja. Kwa hiyo hii nguvu ya mashabiki tusichukulie poa. Tusichukulie poa sauti zetu. Tumeshinda mechi mfululizo kwa sababu ya sauti zetu. Kwa hiyo tusichukulie poa mchango wetu, tuhamasishane sana kwenye magrupu, tuambizane sana. Tuje Benjamin Mkapa. Kwanza kwenye orodha ile ya top scorer wa ligi tumeshaingiza wachezaji watatu pale. Tuna jumla ya goli 16 pale. Mzize ana 6, Prince Dube ana 5, Pacome Profesa ana 5. Maana yake tuna goli zetu 16 pale kwenye top 10 ile ya wafungaji bora. Hiyo sasa ndo Yanga. Goli linakuja kwenye kila eneo ya uwanja. Atafunga yoyote, ukikaa vibaya utawekwa. Hiyo ndiyo Yanga ya gusa achia twende kwao. Sasa hii fomu ya hawa wachezaji ni silaha kubwa ya kutegemea kwenye mechi ya Champions League. Silaha nzito kwelikweli ya kuitegemea. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Young Africans, tuwasupport wachezaji wetu. Tumepita kipindi kigumu, lakini tuwasupport sana players wetu. Sana, ndio ilikuwa kauli yangu nakwambia, tuwasupport sana hawa watu kwa sababu wana quality na quality yao imeanza kuonekana. Kwa hiyo hii mechi ya Mazembe tunamhitaji Mzize awe juu zaidi alivyokuwa na Fountain Gate, Dube awe juu zaidi alivyokuwa, tunamhitaji Pacome awe juu zaidi ya alivyokuwa, tunamhitaji Azizi awe top kwenye game yake, Aucho awe top, Duke Abuya, Mudathiri wawe top. Umeelewa bwana? Boka sijui Kibwana sijui Kimkude, yoyote awe top ya game yake. Concentration ibakie kwenye pitch. Hasa kile kiwanja cha KMC sasa hivi ni kama tuna kibaka ujue kile kiwanja cha KMC. Kiukweli kama tuna kibaka sababu tunajaa alafu tunakuwa na vibe kweli kweli. Tukiweza kuhamisha ile Benjamin Mkapa Lwata Mazembe atakaa sahau pale. Wao wanapiga ngoma tu. Sisi tukapiga ile gusa achia twende kwao, moto wa maana kweli kweli. Hawezi kupona pale. Haponi pale. Hii ni version nyingine kabisa ya Young Africa. Version mpya ya gusa achia twende kwao. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, tuombee dua wachezaji wetu, wapo kwenye form nzuri, lakini tuombee dua wawe top, wawe on top of their performance, tuweze kupata matokeo mazuri mchezo huu.